Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha msingi huu fima rawahu Abu Daud rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: المؤمن مرآة المؤمن، المؤمن أخو المؤمن، يكف عليه ضيعته ويحوطه من ورائه. أنا سمع متومي عليه الصلاة والسلام: المؤمن مرآة المؤمن، mu'min ni kioo cha mu'mini mwingine. Sikiliza maneno haya yenye viwango ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu'min ni kioo kwa mu'mini mwenzake. Shurahul hadith wanaelezea kwamba hapa Mtume alayhi salatu wasalam anabainisha majukumu ya kila mmoja katika waumini, kwamba kila mu'mini mmoja ni kioo kwa mwingine. Maana yake nini? Mimi ni kioo chako wewe, ukinitazama mimi unajiona wewe, kwa kuwa mimi nitakwambia yale ya kwako, kwamba wewe una hili, una hili, una hili, haya ni mabaya, wache. Wewe una hili, una hili, una hili, haya ni mazuri, endelea nayo, Allah kuthibitishe, usiliache hilo. Madhaifu yako unayaona kwangu, uzuri wako unauona kwangu, kwa mimi ni kioo chako na wewe ni kioo changu mimi. Nikikutazama wewe ninajiona, kwa kuwa wewe utaniambia ya kwangu, nawe una hili, una hili, una hili baya, wacha. Una haya na haya na haya ni mazuri, endelea nayo. Ndivyo walivyo waumini, kila mmoja ni kioo kwa mwenzake. Kisha Mtume asema almu'min akhul mu'min, mu'min ni ndugu yake mu'min. Itawezekana vipi mwenzako anapotea, mwenzako anayumba, ameshikilia batil, na wewe una ilmu? Kwa nini wamfanyia khiana? Kwa nini wamfanyia ghishi? Kwa nini usimwambie ukambainishia? Na hata wale ambao wanafanyiwa rad wanapendwa, wanatakiwa kheri, pengine wakazinduka wakarudi nyuma, kwa sababu mu'min ndugu yake ni mu'min. Yakufu alayhi bai'atahu, mu'min anamkusanyia ndugu yake mu'min maisha yake. Yajma'u lahu hayatahu, mu'min anamkusanyia ndugu yake maisha yake, ayatathmini, ayapime. Wayahutuhu min waraihi, na anamkinga nyuma yake, anamkinga ndugu yake na shari, anamtahadharisha na hatari ambayo inamuelekea, hamuachi ndugu yake akaangamia na kuharibikiwa. Hii ni sifa waliokuwa nayo Ahlus Sunnati wal Jamaa, na huu ni msingi madhubuti waliokuwa nayo. Si katika da'wa yetu kusengenyana alafu tukadai kwamba tuko pamoja. Mwenzenu ana jambo la kimakosa, mko naye, mwamchekea tu, akiwa pa kisogo mwamteta, lakini kadha, lakini kadha, lakini kadha. Ahlus Sunna wako hivyo, wana saraha, kwa sababu as-saraha raha, kuwekana wazi pana raha, na mtu anafahamu akaacha baya analolifanya. Kwa hiyo sisi hatuna misingi ya kubezana, kurambana visogo, kutetana. Misingi yetu ni kubainishiana kwa hujja na kunasihiana, na ukileta ukaidi, arrad ala ra'sik, utafanywa rad la mahala.